Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Ayuha alikhwatu alfudhala wa akhawatu alfudlayat, uhayikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, na kukaribisha katika kipindi hichi cha Nadharat haula baadhi alayat, mtazamo katika kutafsiri baadhi ya aya. Ikiwa leo inshallah tutagusia ile aya inayosema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi. Na mara nyingi tunazungumzia zile aya ambazo ashkala fahma baadhi nnas, zilikuwa na mushkili kidogo katika fahamu baadhi ya watu. Yani watu wengi wanapata tabu katika kuzielewa aya zile. Miongoni mwa hizo leo nimeichagua aya hii, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Tunavyofahamu kwamba siku ya Kiyama kuna makundi mawili. Kuna kundi la Waislamu la watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum, na kuna kundi la makafiri watu wa motoni, Allahumma la taj'alna minhum, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Na watu watakaopewa vitabu vyao, watu wa peponi ni kitabu, watapewa kitabu chao kwa mkono wao wa kulia, na watu wa motoni watapewa kitabu chao kwa mkono wao wa kushoto. Sasa hii kupewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao, je, hili ni kundi la tatu au ni kundi lile lile la watu wa motoni? Sasa kuwa pamoja nami ili kufahamu haya ambayo tutaeleza insha Allah. Watu ambao watapewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao ndio kundi lile lile la watu wa motoni, isipokuwa watu hawa watabeba sifa maalumu ambayo itapelekea wao wapewe kitabu chao kwa mkono wao wa kushoto. Watabeba sifa ya ziada ambayo itapelekea wao wapewe kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Na baada ya kuelewa hilo, sasa tufahamu sababu ipi, masababu alladhi adda, sababu gani ambayo imepelekea hata yu'tau kitabahum min warai dhahrihim, mpaka wapewe kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Lil ulama fi dhalika thalathatu aqwal, wanazuoni wa tafsiri katika jambo hilo wana kauli tatu. Kauli ya kwanza iliyopelekea mpaka wakapewa kitabu chao nyuma ya migongo yao, kwamba baada ya kupewa watu wa peponi vitabu vyao kwa mkono wao wa kulia, Allahumma ja'alna minhum, watamalizika wote, wataondoka. Sasa itakuwa ni zamu ya watu wa motoni kupewa vitabu vyao. Lakini watu wa motoni wataingia tamaa. Tamaa gani? Kwamba labda na sisi tutapewa kitabu chetu kwa mkono wetu, kwa mkono wa kulia kama alivyopewa watu wa peponi. Lakini hali ya kuwa wanatambua kwamba wao ni watu wa motoni, wanajielewa, lakini wanaingia tamaa ya kupewa kitabu chao kwa mkono wao wa kulia. Sasa wale wa mwanzo mwanzo watakaopewa kitabu chao, wale wanapewa kitabu chao, wa kwanza ule atatanguliza mkono wake wa kulia, sikaingiza tamaa. Sasa ile anapeleka mkono wake wa kulia tu, pigwa kofi moja tu, mwambia we, huo sio mkono wako ambao unastahiki kupewa kitabu chako kwa mkono huo, mkono wako huo wa kushoto. Pale atarejesha mkono wake wa kulia taratibu, atapeleka mkono wake wa kushoto katika hali ya unyonge kabisa, halafu ataondoka. Wanaofuatia sasa watajua sasa hapa hakuna usalama, maana hapa tutapewa kitabu chetu kwa mkono wetu wa kushoto. Sasa wale watakaofuatia wale wakipewa kitabu chao watakikataa, alafu mikono yao wataiweka nyuma ya migongo yao. Maana wanaambiwa shika kitabu chako, atasema sikitaki, anaweka nyuma mgongo wake. Akishakikataa kile kitabu, akishaweka mkono wake nyuma mgongo wake, yule malaika atapeleka mkono wake huko huko, maana atakizungusha mpaka nyuma mgongo wake, alafu atampa kitabu chake, ataambia haya, chukua hicho. Yani atapelekewa huko huko alikopeleka mkono wake. Kapewa, kakikataa. Baada ya kuweka mkono wake nyuma mgongo wake, kitapelekwa kule kule alikopeleka mkono wake. Na hapo ndo Allah aliposema wa amma man utiya kitabahu min warai dhahrihi, ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma mgongo wake kwa sampuli hiyo. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili inatajwa na wanazuoni kwamba sababu itakayopelekea hawa kupewa kitabu chao nyuma mgongo wao, Kwamba wale watu kutokana na sifa yao imezidi na madhambi yao yamekuwa makubwa kuliko madhambi ya wenzi wao, sura zao zitabadilika. Yani sura zao zile zitakuwa ni nyeusi, zinatisha, zina mavumbi. Na jambo hili hata Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika Qur'ani kwamba kutakuwa kuna baadhi ya watu sura zao zitakuwa zinatisha, zina mavumbi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Allah anasema yauma yafiru almar'u min akhi, siku ambayo mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abi, mama yake na mama yake, atamkimbia mkewe na ndugu yake na watoto wake. Likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha mwenyewe nafsi yake. Wujuhun, kutakuwa kuna nyuso, yauma idhin, siku hiyo, musfira, zitakuwa zina furaha, dhahikatun mustabishira, zenye kucheka na kubashiria mema kwa kule na kuelekea. Wa wujuhun yauma idhin alaiha ghabara, lakini kuna nyuso siku ya kiyama zitakuwa zina mavumbi juu yake. Tarhakuha qatara, zitakuwa zina giza, zinatisha. Ulaika humul kafaratul fajara, na hao ndio makafiri. Kwa hiyo katika aya hizi tunaona wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba nyuso hizo zitakuwa zinatisha, zitakuwa zina mavumbi, zitakuwa zina giza. Sasa kiasi ambacho wale malaika ambao wanakuja kutoa vitabu wataona tabu kumwangalia usoni, watazunguka kwa nyuma migongo yao, halafu watawaambia haya, lete mkono wako nyuma ya mgongo wako. Anapeleka mkono wake nyuma, malaika yule anampa kitabu chake, anaondoka zake. Yani hata ile sura asimwangalie, kutokana na ubaya wa sura za watu hawa. Hiyo ni kauli ya pili ambayo inasema kwamba watu watapewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Kauli ya tatu kwamba sababu iliyopelekea wapewe kitabu chao nyuma migongo yao kwamba ni jazaan wifaqa. Jazaan wifaqa ni malipo kwa mujibu ya matendo. Nini wametenda hawa makafiri siku ya kiyama, duniani wamekieka kitabu cha Allah nyuma migongo yao. Tukisema nyuma migongo yao haina maana kwamba wamekichukua kitabu cha Qur'an wakakiweka nyuma, hapana. Maana yake kutoyafanyia kazi yale mafunzo yaliyokuwa ndani ya kitabu ndio kukiweka kitabu cha Allah nyuma migongo yao, ndio maana yake. Sasa mazali wamekiweka kitabu cha Allah nyuma migongo yao, hawajakifuata, na siku ya kiyama watapewa kitabu chao vile vile nyuma ya migongo yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fanabadhuhu waraa dhuhurihim, kitabu cha Allah baada ya kupewa wakakiweka nyuma migongo yao. Sasa jazaan wifaqa, malipo yanaenda kama vile walivyotenda. Mazao yameweka nyuma migongo yao, na siku ya kiyama atapewa kitabu chao nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo hapa kad azalna ba'd almushkila allati tujadu fi fahmi ba'd an-nas, tutakuwa tumetoa tatua baadhi ya mushkila ambao upo katika fahamu za baadhi ya watu, kuona labda ilikuwaje hawa wakapewa kitabu chao nyuma mgongo wao na hawa mikono yao wa kushoto inakuwaje, na hawa watu hawa itakuwa ni sawa sawa tofauti, kwamba hivyo ndivyo wanavyoeleza wanazuoni katika vitabu vyao vya tafsiri na katika durusi zao mbalimbali. Inshallah tukutane tena katika kipindi chengine cha Nadharat haula baadhi alayat, mtazamo wa baadhi ya aya, na kutakia utazamaji mzuri wa Riyadh TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.